Kama vijana, ujue ya kwamba siasa comes and siasa go. Politics comes, politics go. Lakini wewe mwenyewe jiulize utakuwa wapi baada ya siasa.
Kweli.
Unaona? Wewe mwenyewe jiulize sababu gani umeingia katika siasa. Usiwache kutumika na wanasiasa wakupatie 200 uende uvuruge mwenzako, na huyu mwenzako pia mwenye unaenda kuvuruga amejipanga kisawasawa kivyake. Unaona? So wewe ukienda huko unafikiria wewe ni mnyonge, utakuta wewe ndio ulikuwa mnyonge zaidi, na ndio utajipata pabaya, kuta unapigwa na umeenda hospitali, na ujue wakati utakuwa kwenye hospitali ama umekufa, wenye utakuwa umepatia kibarua kubwa ni familia yako.
Kweli kabisa.
Unaona, saa zingine unafanya hivyo uko na bibi na watoto. Bibi utakuwa umeacha kwa shida, watoto pia kwa shida, kama walikuwa wanaenda shule hawataenda kwa shule. Huyo mwanasiasa hawezi take responsibility yako kutoka A mpaka Z kwa nyumba. Eh? So vijana lazima tuangalie ni wapi tunaenda na ni wapi tumetoka, kwa sababu hata hao wanasiasa tunawapigia, ujue ya kwamba hata wewe mwenyewe unaweza simama ukuwe kiongozi, na wewe ukisimama ujue ya kwamba mimi na wewe tunaweza badilisha taswira ya siasa ya hii nchi. Unaona, kwa sababu hii nchi sio ya wazee, sio kikundi fulani. Hii siasa ya Kenya ni yetu sisi sote. Unaona, so lazima tujikakamue, wewe pia utoke kutumika, ukue mwanasiasa yule mwenye anaweza peana orders, sio wewe kila siku, miaka enda miaka rudi, after every 5 years wewe unatumikana kila siku. Wewe siku moja uweze simama useme mimi pia nataka hii kura na nataka vijana wangu.
Kweli.
Yeah.
Hello.